Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine, nafasi nyingine tena. Utaratibu huu tumekuwa nao karibia kila siku, lengo likiwa ni zuri kwa ajili ya kujifunza na kufahamu vitu vingi ambavyo hatuvijui. Tunakutana na watu ambao wamepitia mambo mengi sana ambayo pengine mimi na wewe hatujawahi kuyapitia, pengine tunayasikia tu. Kwa hiyo leo tuko na kijana hapa, kijana mdogo kabisa, lakini ana mambo makubwa ambayo kayapitia katika maisha yake. Ashakuwa na rafiki maishani huko pamoja na udogo wake, lakini rafiki huyo alikuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa. So kupitia ukaribu wao akataka mtoe kafara kijana hapa na akashtuka. Sasa ili kushtuka, ili kujiweka sawa, usitolewe kafara, ikabidi atafute na njia za waganga ili naye awe sawa, asitolewe kafara. Huko ndani sasa ndiko ambako alikwenda kukutana na yeye kuingia zaidi kwenye mambo ya ushirikina makubwa na uchawi wa juu. Kwa hiyo karibu sana. Kidogo dogo, vipi?
Safi, mzima kabisa, niko poa.
Mzima? Uko poa? Unaonekana mchangamfu sana. Unaitwa nani?
Ndio, of course. Naitwa Atanas Kibadeni Brian.
Okay. Ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kigoma, kwenye kijiji kinachoitwa La Busende, ndiko nilikozaliwa mimi.
Okay.
Ndio,
Sawa. Uliniambia changamoto zilianza zamani sana tangu ukiwa shule ya msingi huko.
ndio, ndio, ndio.
Zilianzaje?
Ilikuwa kwamba mimi nilipozaliwa kwenye kijiji kinachoitwa La Busende, nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Huyo rafiki yangu nilianza naye urafiki, alikuwa na pesa zake tu nyingi sana, na ni mtu wa pili kwa kijiji chetu kwa maendeleo ya pesa. Basi wakati nikiwa nina urafiki naye, siwezi kukumbuka kwamba ni lini tulianza naye urafiki, lakini urafiki yake ni mkubwa sana, naenda mpaka kwake nalala, ananionyesha hata baadhi ya pesa ambazo anazozimiliki ni nyingi sana, ni hata ukifunua kwenye shangazi kadi anakuta kweli ana pesa nyingi sana. Basi nimeendelea kuishi naye hivyo, wakati huo nikiwa nasoma darasa la sita. Nikimefika darasa la saba, ikawa siku tu nimejikuta kwamba nimesikia hali fulani kwenye mwili ambayo inaniuliza kwamba wewe kwa nini hujiulizi huyo rafiki yako hizo pesa nyingi anazitoa wapi? Afu mbona angali kijana mdogo anawezaje kuwa anamiliki pesa kiasi hicho? Wakati nikiwa nikijiuliza katika hali hiyo, nikasema hii haiwezekani bwana, kuna wazee wengi sana mwenye hichi kijiji chetu, kwa nini yeye na hela nyingi sana kiasi hichi? Nikajikuta moyoni mwangu nimeazimia kwamba niachane na urafiki naye. Wakati nimejiazimia kwamba niachane naye urafiki, kumbe yeye lengo lake kubwa lilikuwa yeye ni mimi kunitoa kafara.
Okay.
Ni kwamba aligundua kwamba nyota yangu mimi ni nyota ambayo ni kubwa mno sana, kwa akiitumia nyota yangu na mafanikio yake ya pesa atazidi kutoka, yani atazidi kuongezeka sana utajiri. Wakati nimeendelea naye hivyo, nikawa nimejitenga naye, yeye akawa anataka tena arudishe ule ukaribu wa mimi kwenda kulala mpaka kwake, kufanya yani kunishirikisha kwenye biashara zake. Lakini mimi moyo wangu nilikuwa nimeshaazimia kwamba mimi sitaki tena urafiki naye kwa sababu roho tu ilikuwa imekataa.
Mlikuwa mnafanana umri?
Hapana, yeye ni mkubwa kwangu.
Ni mkubwa.
Ndio.
Okay, sawa. Mliwezaje kuwa marafiki?
Mimi tulizoweza kuwa marafiki ni kwamba mimi asili yangu ni mtu ambaye ni mchangamfu, naongea na watu wote. Sasa yeye alivyoniona ule ukaribu akawa tumejenga urafiki. Akawa ananishirikisha kwenye biashara zake, ananishirikisha kwenye mambo yake mengi sana. Kwa hiyo nilivyokuwa nikiendelea naye hivyo, akawa tumejenga urafiki mkubwa mpaka nalala kwake, nafanya mambo mengi sana kwake. Basi nilivyokuwa nimeazimia kwamba niachane naye urafiki, yeye akawa anataka sasa arejeshe ule urafiki wa ukaribu mpaka naenda kulala kwake nini. Lakini mimi nilikuwa tena sitaki. Roho ikawa inaniambia kwamba mimi wana hapo imeishia mwisho.
Okay.
Sasa wakati niko darasani, nikiwa nimeingia sasa darasa la saba. Nilipoingia darasa la saba hapa ndo palianza kasheshe sasa. Kumbe yule ndugu nia yake kubwa sana ilikuwa anataka anitoe kafara, yani aniue.
Okay.
Sasa nilipokuwa mle darasa la saba napiga na story na wanafunzi wenzangu, sababu nilikuwa nasoma na dada yangu darasa moja, darasa la saba hilo. Nimekaa naye mle darasani tunapiga story moja mbili tatu. Nilishangaa tu nimeingiliwa na roho ambayo sijui hapo imekotoka. Yaani nimeingiliwa na nguvu ambazo sio za kawaida. Naona kama vile ardhi inachimbuka, alafu kama vile roho ya mauti inanitaka hapo hapo kwamba nife hapo hapo huo muda.
Okay.
Hatua niliyoichukua mimi, nilipiga kelele sana. Jamani mimi nakufa, mimi nakufa. Kikawaida wanafunzi wenzangu walianza kucheka, wakasema kweli huyu jamaa anatutania. Yaani vituko vyake mpaka anaanza kutufanyia vituko vya hadharani hivi.
Okay.
Nikapiga kelele kweli kwa nguvu. Jamani mimi nakufa, naona kama vile roho inanitoka kabisa.
Okay.
Ikanibidi nitoke nje. Kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Peter.
Yule mwalimu naye ni rafiki yangu mkubwa sana na alikuwa ananipenda kweli. Nilishangaa nimeshikwa na roho tu ikamvamia nikamsukuma. Nilivyomsukuma nikawa namwambia mwalimu, naomba unisaidie, nimemshika miguuni hapo amedondoka chini. Mwalimu, naomba unisaidie, mimi nakufa. Sijui kama nitafanya nini, mimi nakufa. Roho ya moto imeshanishika hapo, sielewi nifanye nini.
Okay. Ukisema roho ya mauti, kwa mtu ambaye haelewi, hiyo hali ambayo ulikuwa unaisikia hapo ilikuwa ni hali iko vipi? Unaweza kuielezea kidogo?
Ya, roho, nikisema roho ya mauti ni kwamba namaanisha kwamba nilikuwa nasikia hamu ya kufa. Yaani unaona kama kabisa kwamba mimi hapa hii hali ambayo najisikia naona kama vile nakufa. Yaani najisikia kabisa mimi nakufa kabisa, ndio roho ya umauti. Unasikia roho kabisa inakwambia kwamba mimi unakufa.
Okay.
Basi nilivyokuwa nikiendelea kwenye hiyo hali ya hivyo, na ule mwalimu hajanizoea katika hali hiyo. Alishangaa kabisa. Ikanibidi aite watu au wanafunzi wenzangu waje wanishike, then wanipeleke wapi? Nyumbani. Basi nikawa wamenikuja kunishika huko napiga kelele sana, jamani mimi nakufa. Na kweli wakati huo nilikuwa naona kama vile ardhi inachimbuka alafu mimi naingia naingizwa ndani ya ardhi.
Okay.
Ikabidi wanipeleke nyumbani. Nilivyonipeleka nyumbani nilikutana na mama. Na mama naye nilipofika pale nyumbani akashangaa wanafunzi wenzangu wamenipeleka pale nyumbani. Sasa ni nini leo, mbona Atanasi mmemkuja mmembeba hivi? Ameumwa na nyoka au nini? Akasema hapana, huyu amepatwa na matatizo. Wakabidi wamuelezee, maana mimi elimu ya kusema kwamba nimuelezee mama ilikuwa haipo, ufahamu umeshaniruka kabisa.
Okay.
Yeah. Mama akasema si jambo la hatari hili. Wakati huo mama yangu yeye aliolewa na mwanaume mwingine baada ya kuachana na baba yangu. Maana baba alivyompa ujauzito mama akawa ameachana naye. Huyo mwanaume aliolewa na mama sasa mara ya pili ni mwanaume ambaye alikuwa ni witch doctor, ambaye ni mganga wa kienyeji.
Okay.
Naye alikuwa anaweza sana mambo ya uganga, alikuwa ni mshirikina mkubwa.
Okay.
Yaani kiasi kwamba ukienda kwake kama hujaenda kutoa taarifa vizuri, unaweza kushangaa unakutana na majini amevaa sura yake, mara unakutana na nyoka nini.
Okay.
Na hiyo kipindi sasa nimepatwa na ugonjwa, nimeingiliwa na hivyo mashetani. Yeye baba alikuwa hayupo, alikuwa ametoka yeye.
Hakuwepo. Okay.
Basi wakamlaza mle ndani. Wakasema kwamba huyu hapa yeye labda ni utani wake tu. Tunamjua ni mzee wa utani, labda ni utani wake. Mimi katika hali hiyo nilikuwa nimeendelea najisikia vibaya sana, nasikia roho na roho ni kama vile nataka kufa. Sasa kama kesho zikapita kama siku mbili, baba akawa amefika. Alivyofika mimi hali nikazidi kuzoofika sasa, nikawa kama vile mweu sio mweu, kichaa sio kichaa. Yaani naona kabisa kama vile nimeshakuwa kichaa. Yaani naona kama vile yani hata ugali sili, nimekuwa kama vile kichaa sio kichaa.
Ndio.
Naanza kuona kama vile hata mamangu namuona kama vile simuoni.
Okay.
Mzee alivyofika wakaitisha kikao, wakasema mtoto mleteni wapi? Mleteni huku kwenye chumba cha mababu, kwamba chumba cha wazee, chumba cha kazi sasa kufanyia mambo ya uganga.
Okay. Ofisini.
Ofisini sasa. Mzee waliponiitisha mle ndani, wakasema wengine wapungue mle ndani, natakiwa wawe mama yake na yeye na mimi baba yake na wengine ndugu zake basi, ambao ni kaka yangu ambaye anaitwa Polo.
Okay.
Wakaniingiza mle ndani. Walivyoniingiza mle ndani, yule mzee akasema kwa kweli kuna shida. Tena sio shida ya kawaida. Huyu dogo mpaka muda huu ameshachukuliwa. Yaani hapa tunamuona tu, lakini yani ule uhalisia wake sio yeye. Lakini hapa tumeachiwa tu kama vile ni kopo, lakini mtu mwenyewe kashabebwa siku nyingi sana.
Kopo.
Hapa nabakiwa tu achukuliwe roho yake, basi ya biashara imeisha.
Okay.
Akasema sasa hapa tunafanya, ikabidi kwamba aanze kuita mababu sasa.
Okay.
Mzee alipoanza kuita mababu, kuita mababu, kuita mababu, akavaa kanzu yake ya kazi, akaanza kuita mababu, anapiga piga mangoma pale. Kweli ile mizuka yake, ile mashetani yake yakawa yamemuingia. Yalivyomuingia yule mzee akasema kwamba yakaanza kupiga na yenyewe kelele, analia kwa nguvu, anasema kweli kweli kazi ipo. Wanamuita Kiti, Kiti maana yake ndio yule mganga. Anasema Kiti, kazi ipo. Huyo mtoto ni hatari, ameingiliwa na vitu vya hatari na wanamtaka mpaka muda huu wameshamchukua, wanamtaka wambebe.
Okay.
Waende akafanya kazi ya kumnufaisha kwenye duka, yani akafanya kazi ya kuuziana kwenye duka.
Ah, okay, sawa.
Kwa kweli ilikuwa shida. Nilivyokuwa kwenye harakati kama hizo sasa, mzee anaanza kunitibu, majini aisha yakatoa dawa kwamba kuna majani yanayopatikana chini ya maji yanaitwa makanga kanga, chini ya maji ambako mamba anapendaga sana kwenda kujifichia yeko chini ya maji kabisa kule.
Ah, chini ya maji. Okay.
Sasa inatakiwa niende yale majani niende kuyachukua mimi mwenyewe ambaye ni mgonjwa. Yaani hiyo dawa natakiwa niende kuichukua mimi mwenyewe ambaye ni mgonjwa.
Kwa hiyo jini hilo limetoa maelekezo au nini?
Yeye anatoa maelekezo kwamba hiyo dawa nenda kaichukue wewe mwenyewe, aende kaichukue huyo ambaye ni mgonjwa. Achukue ile majani ambayo yanapatikana chini ya maji, afu achukue na ule mchanga pale alipongoa yale majani, achukue na ule mchanga aweke kwenye bakuli leupe, alafu ndo aje nalo.
Ehe.
Kama kesho yake nikaambiwa hivyo, nikaambiwa bana majini ndo amesema kwamba unatakiwa ufanye 1 2 3 kwamba uende kachukue majani.
Mimi ikawa sina jinsi, japo nilikuwa ni muoga mno. Nilikuwa ni sijazoea ile hali ya kushika madawa mambo ya ushirikina nilikuwa sijazoea. Ikanilazimu kweli niende, nikaenda majini, nikatafuta ile makanga kanga, nikainama, nikayangoa. Nikaenda chini ya maji kabisa nikayangoa, nikaweka kwenye sahani, nikachukua na ule mchanga nikaweka, nikapeleka nyumbani.
Ulikuwa muogeleaji?
Nilikuwa muogeleaji, anajua kwenda kuogelea. Nikaingia pale.
Sasa
Yeah.
hapa wanasema wewe halisi umeshaondoka, umebaki tu mwili.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa mwili ina maana si kilichokuwa kina control mwili wako mpaka kuchukua maji ni nini?
Yaani kile kilichokuwa kinani control pale mpaka naenda kuchukua vile vitu ilikuwa ni zile nguvu za wale majini wanani control sasa kwamba wananiendesha.
Ah, okay.
Unaona, nikaenda nikachukua ile majani nikaweka kwenye ile bakuli leupe, pia nikachukua na ule mchanga ambao nimeingolea pale kwenye ile majani nikaweka kwenye bakuli. Nikawa nimerudisha nyumbani. Baada ya kurudisha nyumbani wakaniambia utaanza kuinama pia na kutumia mfuke. Basi wakaniwekea nani kubwa, sufuria kubwa hivi.
Sufuria.
La kimababu mababu, la kimashetani, wakaniwekea pale. Nikaanza kuinama, nikaanza kupiga mfuke pia nainama. Natumia mfuke na inama. Sasa wakati nikiendelea hivyo, sasa zile nguvu ambazo zilikuwa zimeniingia ndizo na zenyewe sasa zikajidhihirisha kwamba zimo ndani yangu, ndio zikaibuka kweli kweli. Kwa hiyo nikawa napiga kelele, alafu nikawa nadhoofika mwili, yani najikuta kwamba naisha, nakonda tu bila kujielewa kwamba nakonda.
Okay. Okay.
Wakati nikifanya labda natumia dawa zao, ndio nazidi sasa kuisha kabisa. Kwa kweli nikaendelea hivyo, nikaendelea siku baada ya siku nikajikuta kabisa sasa ndo nimedhoofika. Yaani zile dawa ndo zikanifanya sasa nidhoofike kabisa.
Okay.
Mzee akaona kwamba huyu mtoto amekuwa shida. Akabidi tena nirudishe ndani kwenye mababu, akasemelea kwamba mtoto amezidi kupotea sasa. Mababu tena wakaja wakasema kwamba kwa kweli huyu kijana ipo kazi tena, kwa sababu vitu mtu anayepambana naye sio mtu wa kawaida au ana uchawi wa kawaida, ni mtu ambaye yuko kuzimu, na maana na jina lake hilo jina lake la ATANAS limeshaandikwa mpaka kuzimuni.
Okay.
Limeshaandikwa. Kwa hiyo sasa kazi tulionayo sio kazi ya kawaida. Itatubidi sasa sisi tuje tena tumvae. Tuje tumvae huo mwili ambao ni wa ATANAS, tuje tuvae ili tuanze kucontrol hivi vitu vilivyowekwa, tuviondoe sasa, tuvirudishe wapi vilivyotoka.
Ah, okay, sawa.
Kwa kweli nilikuwa ninasumbuka sana usiku ule naona kama vile kitanda kinainuliwa juu, mara kinashushwa chini, kinainuliwa juu, kinainuliwa chini, mara kichwa kinanenepeshwa, kichwa kinakuwa kama vile, yani kama vile mpira, sio mpira, kinanenepeshwa mara kinarudishwa, Kinanenepeshwa kinarudishwa kwenye hali yake.
Kinavimba yani.
Nikaendelea hiyo style, mzee akajaribu akasema kwamba da, kwa kweli kweli wajina alivyosema ni kazi kweli, sio kazi ya kawaida. Sasa mzee akasema kwa kuwa mimi bwana uganga wangu huu sio uganga na mimi sio uganga labda niliokota, ni uganga nilipewa na mababu. Leo nitakufanyia kitu kimoja kikubwa sana ambacho hichi nikikifanya na hisi itakuwa ni kitu cha mwisho kabisa. Na hisi utapata afadhali.
Okay.
Na mimi nikasema Mungu naomba nisaidie. Akawa ameniweka juani. Alivyoniweka juani akaniambia sasa hebu jaribu kuniangalia huko, nikaangalia huko. Akaniambia unakiona kimvuli chako? Nikasema ndio nakiona kimvuli changu. Akaniambia hebu okota udongo wa kimvuli changu. Nikaokota ule udongo wa kimvuli changu. Akaniambia hebu chukua udongo ambao uko kwenye miguu yako. Nikachukua udongo kwenye miguu yangu. Akaniambia chukua na wa kushoto na wa kulia vyote vichanganye. Nikachanganya vyote. Akaniambia tema mate, nikatema mate. Akaniambia ngoa nywele ya utosini, nikachukua nywele ya utosini nikangoa. Akaniambia unajua ni nini kimechobakia? Nenda chooni ukojoe haja ndogo. Nikaenda nikakojoa. Nikapeleka nikachanganya ule udongo. Akaniambia nenda chooni unyambe pembeni ya choo uchukue nusu ya kinyesi chako. Nikaenda kule nikafanya hivi, nikachukua nusu ya kinyesi. Akasema sasa hapa ndipo tunaenda kumaliza mchezo.
Kazi.
Tunaenda kumaliza kazi sasa.
Okay. Okay.
Akachukua vile vitu vyote akavikusanya. Baada ya kuvikusanya akaniambia tafuta chupa. Nikatafuta chupa leupe kubwa. Akachukua ule udongo ule wote ambao nimekusanya kusanya akauweka mle kwenye chupa. Alikusanya mle kwenye chupa, akaniagiza kwamba niende ziwani nichukue mtumbwi. Mtumbwi kule kwetu tunatumia sana mitumbwi.
Yeah.
Akaniagiza nitafute mtumbwi niende nikawapi, nikarushe wapi? Baharini.
Ziwani.
Katikati ya maji nikaenda kabisa mpaka ziwani, nikafika nikatupa. Kipindi hicho nilikuwa nasoma darasa la 7.
Okay.
Nikawa ninaenda shuleni pia, naenda na nimebeba amboni ya madawa ya makopo ya madawa.
Unaenda nayo shule?
Naenda nayo shule.
Kwa nini?
Kwa sababu kwamba eti vikinitukia kule labda nikinywa vile vitu vinakuwa vinapunguza ile hali.
Ah, okay, sawa.
Basi nikaenda kafanya hivyo. Ikafika kama miezi ya 10 na mwezi wa 9 hivi. Tukafanya mtihani, nafanya mtihani huko niko bado na hiyo hali.
Basi mzee nilivyoenda kutupa kule, ndio sasa kule nilivyoenda kutupa ile chupa kule majini, ndio sasa ndo mambo sasa ndo nikaenda kama vile nimeenda sasa kuyachokonoa mambo, sasa nimeenda kuyaanzisha upya. Nilikuja nikaingiliwa na mapepo tena mengine zaidi sasa na yale ambayo niliyokuwa nayo. Nikajikuta tena nguo sitaki kuvaa. Yaani nguo tena zinaona kama vile nguo ndo inanichanganya. Nguo sitaki kuvaa, nataka nikae kifua wazi.
Okay.
Muda wote natamani nikae kifua wazi. Mzee akabidi tena aimuitishe mama yangu na familia yangu wengine ndugu zangu. Akamwambia jamani, kwa mimi elimu nilionayo ya uganga kwa kweli mimi huyu hapa amenishinda. Siwezi kumtibu. Yaani ameshindikana kwa sababu mtu ambaye tunapambana naye ni mtu ambaye ana nguvu za giza, ni mtu wa kuzimu. Kwa hiyo mimi huyu hapa mimi amenishinda. Cha msingi tu nilikuwa naombeni mumpeleke kwa mzee mmoja anaitwa Baba Upendo. Anakaa sana yani msituni ndani kabisa kule msituni. Huyu ndio ana nguvu naweza giza kuliko mimi. Kweli nikasema wakakubaliana pale, akasema sawa. Kipindi hicho wengine wameshakata tamaa, akasema huyu bana tu kutoka ameanza kuuma na anatusumbua tu bana. Wewe unamwona tu hali yake nimeshakonda mpaka macho ameingia ndani. Ndugu zangu wengine akasema mimi sisi tutampeleka bwana. Kama kesho yake wakanisaidia, wakanipeleka mpaka wapi? Nyabusende. Sehemu moja inaitwa Nyabusende. Nikafika mpaka huyo Baba Upendo. Huyo Baba Upendo yeye ana jino moja tu. Sehemu zingine hana meno. Yaani ya jino tu moja.
Kwa nini?
Sijui kama ndio uganga wake unamuelekeza hivyo.
Au kajing'oa tu ili kuonesha ni mwamba labda.
Ya, yani yeye ni mwamba kwena, anaweza sio mchezo.
Sasa anakula vipi sasa jino moja?
Yaani inawezekana ajiumizi.
Kwanza ajiumizi hilo jino kwanza likiwa moja. Ukifanya hivi, ukifumba mdomo hivi. Unaona sisi kawaida kuna meno ya juu na ya chini.
Yes.
Ukifumba yanakutana yenyewe kwa yenyewe.
Ndio.
Sasa kama hana jino likiwa moja ikutana, sinakutana na fizi.
Yeah.
Si lazima sasa inaweza likauma au hiyo ndio inakuwaje?
Yaani kuna namna fulani tu ambao wanaishi. Unajua ni watu ambao wanatumia vitu vya mapepo mapepo, majini majini. Kwa unakuta labda anakula vitu ambavyo hata ukiviangalia wewe mwenyewe kuweza kula uwezi.
Ehe. Ehe, ehe.
Basi nilipokuwa nikiendelea, nilipokuwa nikipelekwa kule, fika sasa.
Anasema kwamba
Yaani hapa ndipo mmefika. Yaani tatizo lenu hapa ndiko mmefika sehemu ya nini? Ya solution. Hapa ndio mwisho. Yule mzee apigi ramli kama yule mzee kama baba yangu mimi, yeye apigi ramli kwamba eti aanze kuita majini na nini, Yaani yeye anakuangalia tu afa anakuambia tatizo lako.
Ehe.
Akasema sasa unajua nini? Mimi huyu hapa mimi nitamtibu na ninamuweza kabisa. Akasema wewe kijana, jina lako unaitwa nani? Nikamwambia jina langu naitwa Atanas Kibadeni Ibrahim. Vizuri. Akasema kwa kweli una matatizo makubwa sana, lakini mimi kwa sababu mimi ndio fimbo wa kifimbo, hapa ndiko umekofika sasa.
Okay.
Akaniitisha mbele, akaniambia tafuta kinu, nikakaa pale, nikatafuta kinu nikakaa pale mbele yake. Akanambia sasa kitu kinachofuata hapa nataka nikutibu kweli kweli.
Okay.
Akanipiga, akaniambia kwanza nataka nikutoe hicho kipepo ambacho wamechokutupia, nikiondoe, alafu nikukaribishie uhai ndani ya maisha yako.
Okay.
Akanipiga chale moja, alinipiga tu chale moja hapa utosini hapa pap na hapa juu. Akaniambia hizo chale nilizokupiga, yaani hata kama ingekuwa ni mtu gani wa kuzimu hawezi akakupata tena. Hawezi akakupata tena.
Akapata tena. Okay.
Yule mzee alivyonipiga zile chale akaniambia nendeni. Nilivyorudi nilitembea, yani wakati wananirudisha nyumbani nilitembea nilikuwa sielewi. Yaani zile chale zilifanya kama vile sasa nimeenda kunizungusha kizunguzungu.
Okay.
Nikafika nyumbani sielewi kabisa, hali yangu ndio ikawa tabibu kabisa, ni sijulikani kama naweza nikasimama hata kwenye kitanda. Wakati nimeendelea na hizo harakati sasa, yani nikawa sinasumbuka nasumbuka nasumbuka, nikashindwa kuelewa. Nimekaa hapo, yule mzee kweli ile dawa ikawa inaanza kama vile kuvireduce vile vimapepo, kuvipunguza kasi kabisa, kama nguvu inaelekea kuishaisha.
Okay.
Lakini tena tena vikarudi tena kwenye nguvu zaidi ya vile, sababu ule mtu alikuwa unakaa kijiji naye kimoja. Kwa hiyo anaona kabisa hali yangu inavyoendelea, anasikia watoto wanavyopeka peka rongo kwamba bwana anaendelea hivi, anaendelea hivi. Na toka alipoanza yani aliponigusa kimwili, yani alipotaka kunitoa kafara, nilishangaa tu kwamba kijiji kizima kimetambua kwamba huyu mtu anataka kutolewa kafara. Nilishangaa kama ni hewa gani iliyokuwepo ndani ya maisha yangu.
Okay, okay.
Basi nikawa niko hivyo, nashindwa kupona, yani nashindwa kueleweka. Ikabidi nirudi tena kwa ule, wakabidi wanirudishe tena kwa ule mzee. Waliponirudisha kwa ule mzee, yule mzee akasema hivi, hichi ndo alichokiongea, hakunipa tena dawa kwa mara ya pili.
Okay.
Alisema hivi, wewe kijana, utanisamehe kwa hili nitakaloliongea.
Okay.
Wewe ndani ya maisha yako yote mpaka siku naingia ardhini hutokaa ukapona.
Eh.
Kwa kweli nilistuka, niliona maajabu. Nikasema sasa kumbe nimeshakufa. Wananichelewesha tu, kumbe nishakufa. Akasema maishani mwako mote mpaka siku naingia ardhini hautokaa ukapona.
Umekwisha.
Umeshakwisha.
Habari yako imeisha,
Ila kuna neema ambayo ulionayo, hiyo ndio itakayokuwezesha wewe ufanyeje upone. Hakuna mganga yoyote atakayeweza kukutibu, amini ile ninalokuambia, lakini utapona.
Okay.
Kwa kweli hata ndugu zangu walimshangaa sana yule mganga. Akasema yule mganga huyu au naye ameshapewa rushwa. Kwa sababu haiwezekani mtu anaumwa kiasi hichi afu anasema kwamba eti hawezi akapona, asubiri tu Mungu atamponya.
Okay.
Wakanirudisha nyumbani. Lakini katika unajua waganga wana ule umoja sana. Baba alikuwa na marafiki wengi ambao ni waganga, sababu naye alikuwa mganga mmoja mkubwa sana.
Okay.
Akasema kwamba wewe kijana, wewe ni kama mtoto wangu, sababu mimi nimezaa na mama yako, ndugu zako. Akasema unabidi tukupeleke wapi? Sunuka. Kutoka mle kijijini mwetu wanihamishe kunipeleka sehemu nyingine. Nilipofika mle Sunuka, kipindi hicho ukumbuke bado ninasoma.
Okay.
Na mimi nilitoka second election, yani uchaguzi wa pili. Kwa sababu kipindi hicho ninasoma mimi, palikuwa na uchaguzi ule wa kwanza, wale wamefanya vizuri na wale pia wamefanya wale yale matokeo ya kawaida.
Kawaida. Form 1 hiyo.
Form 1. Nilipokuwa na zile harakati za kuingia form 1, pia na harakati za kuweza kufanya matibabu zinaendelea. Basi pia hata mama alisema kwamba mimi sina pesa ya kusomesha, pia na baba naye, baba yangu mimi alishanitenga siku nyingi sana. Waliponipeleka sasa kule Sunuka, tukutana na huyo mganga mwingine sasa. Huyo anakuwa ni mganga wa tatu. Akasema yeye jina lake anaitwa Kapaku, anapatikana pale Sunuka. Basi tulipofika kwa yule ndugu, yeye ni Muislamu na yeye ni pacha.
Okay.
Basi akasema kwamba huyu ndugu yenu mimi nitamweza, nyie mwacheni, rudieni nyumbani ili mkatafute pesa ya kuwa mnamwagizia kwa sababu ya chakula na vitu vingine.
Okay.
Basi akawa anaendelea kunihudumia pale. Nikafanya kama kitu cha wiki moja hivi. Akanambia inatosha kwa dawa ambazo nimesha kuingizia kwenye mwili, lakini siku hii ya leo sasa kufanyia matibabu yoyote inabidi majira ya saa 3 nitakwambia kuna sehemu tutakayoenda. Matibabu yangu yameishia hapo, ila leo ndio naenda kutimiza sasa kila kitu.
Okay.
Mimi nikajua labda ni kitu cha kawaida tu, lakini nilipofika ile majira ya saa 3 alichukua udi akaweka kichwani mwake, akavaa na kanzu nyeupe, akasema leo naenda kuwanga.
Okay.
Sijawanga siku nyingi sana, lakini leo naenda kuwanga.
Anaenda kuwanga.
Anaenda kuwanga.
Okay.
Mimi nikajua labda ni kitu cha kawaida, akaniambia Atanazi, hebu acha kufanya hiyo shughuli ambayo unafanya, sababu nilikuwa natanga dawa nyingine. Akaniambia njoo twende. Tukaanza kuongozana naye, yeye yuko mbele, anaenda napiga mlusi. Naenda mbele, naenda mbele. Nikajua labda tunaenda sehemu tu ya kawaida, labda tunaenda tu labda sehemu kuchimba dawa na vitu vingine. Kumbe mimi sijui sema nani nipeleke. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Tulipofika mbele, tukaingia porini. Sehemu kuwa na porini. Tukaingia pale. Baada kama dakika 2 tukuvuka pale kwenye yale majani, tukaingia porini. Baada ya dakika 3,
Ngoja kwanza. Mlikuwa mnaenda mnatembea
tuko tunaenda tunatembea, maana yake mimi sijui yale mazingira.
na mmeenda mmevaa, wewe umevaaje?
Mimi nilikuwa nimeenda nimevaa nguo zangu tu za kawaida, na yeye pia alikuwa ameenda amevaa kanzu. Alikuwa amevaa nguo za kawaida akabadilisha, akaenda amevaa kanzu nyeupe. Akaniambia kwamba leo naenda kuwanga, siku nyingi sijawanga. Mimi nikajua tu labda ni jambo la kawaida, sijui ni mganga yule. Sikumfuatilia kwamba alikuwa anamaanisha nini. Basi akaniambia Paulo, acha hiyo kazi ambayo unayofanya hapo. Hebu achana nayo afu nifuate huko. Mimi kweli nilikuwa naenda namfuata. Namfuata, namfuata, namfuata. Ikafika stage nikutana kuna pori kubwa tu. Akaniambia tuingie, nikaingia. Tukaenda na tunalazalaza majani. Baada kama dakika 3 hivi ukuta tumeingia sehemu ambako kuna makaburi mengi tu ya kumwaga, makaburi kabisa.
Okay.
Akanambia sasa hebu naomba ukae pale. Nikakaa kule pembeni. Akapiga mlusi, akapiga mlusi kweli. Alafu akachukua ule udi ambao alikuja ameweka kichwani, akauchomoa, akaenda kwenye kichwa cha kaburi kule, akachomeka ule nani?
Udi.
Ule udi. Alichomeka ule udi, akanambia naomba uvue nguo. Akanambia mimi kule sema nimekukaa. Kweli mimi nilikuwa sina jinsi, ikabidi nivue nguo. Japo nilikuwa muoga kweli, nilikuwa nasikia kama vile sijui roho nataka kuchomoka kwa sababu ya uoga.
Okay.
Akanambia akaangalia, akasema unaona ile kaburi? Naomba lale juu ya hilo kaburi. Nikalala juu ya kaburi. Akanambia kwamba naomba kitu chochote nitakachokifanya usifumbue macho mpaka nitakapomaliza.
Okay.
Ukifumbua macho Utakachokutana nacho ndio hicho.
Mm.
Naomba uzifungue macho.
Okay.
Nikasema sawa.
Mm.
Nilivyolala chale, akaniambia nyosha miguu vizuri, nikanyosha miguu.
Mm.
Nikawa nimelala chale, miguu nimeinyoosha kule kwenye kaburi na kichwa nimekilaza kule kwenye kichwa cha kaburi.
Mm. Okay.
Kitu alichoanza kukifanya, nilishangaa tu nimeanza kupigwa chale. Alianza kunipiga chale sehemu zote za mwilini.
Mm. Mhm.
Alinipiga mikononi, hata baadhi hadi sehemu zingine hapa bado ninazo.
Okay.
Naweza kukuonesha, unaona? Hizi hapa na hizi zote hizi.
Ah, okay.
Zingine za mikononi, zingine hadi huko hadi matakoni.
Yeah.
Akanichanja sana.
Mm.
Baada ya kunimaliza akaniambia inuka. Alivyoinuka akachukua ule udi, akaniambia na hizi nguo naomba uziache hapa hapa. Twende tu unatembea hivyo hivyo uchi mpaka nyumbani. Kwa hiyo zile nguo tuliziacha kule makaburini, nika natembea uchi uchi hivyo hivyo mpaka nikafika nyumbani kwake.
Mhm. Mm. Mm.
Baada ya hapo kama kesho yake nikawa nasikia kabisa ile hali imekwisha.
Yeah. Hali ya ugonjwa kujisikia sikia.
Ile ugonjwa nikawa nasikia umeisha.
Mhm.
Basi akawaita ndugu zangu kwamba jamani, mimi naombeni mnilipe, huyu mnahisi biashara yangu mimi nimemaliza, mnaweza mkambeba ndugu yenu mkampeleka wapi nyumbani.
Yeah. Mm. Mm.
Wakawa wamenichukua wakawa wamenirudisha nyumbani.
Uh-huh.
Kurudisha nyumbani nikaa kama kitu cha wiki mbili.
Mm. Yeah.
Kaka alikuwa na kazi ya kilimo, alikuwa analima lima, anaitwa Mauridi.
Mm. Okay.
Akaniambia sasa bwana, kwa sababu wewe unasoma na hii ni wakati wa likizo, kwa ni mwezi wa kwanza, nishaendaga shule hivyo tayari na nimekuja wakati wa likizo.
Mm. Yeah.
Basi akaniambia utakuwa unafanya ile kazi ya kilimo, utakuwa kama vile mlinzi wa ile shamba, utakuwa unanilindia shamba, jioni narudi mpaka mwisho wa mwezi nakupa hela ili uendelee nini kusoma, sababu hakuna mtu anayekusomesha, babako ndio huyo ashakukana.
Yeah. Okay. Yeah.
Sasa basi hamna shida, mimi nitapambana na hiyo kazi.
Mm.
Nikawa naenda shambani.
Mm.
Sasa baada ya hizo wiki mbili kuisha, ase nikawa niko shambani.
Yeah. Mm.
Nikaanza kusikia mikono zile sehemu ambayo nilikuwa napigwa chale sasa.
Mm.
Nikasikia kama vile zinaniwasha sana, alafu nikashangaa tu lile pepo ambalo lilikuwa limeingia mwilini mwangu limeibuka tena upya na nguvu mpya.
Mm.
Nikashangaa sasa kule nikakosa msaada, nikaanza kushangaa kwamba nafanyaje. Nikawa nakimbia, nikapata tu mwongozo wa roho kana niambia kwamba kimbia.
Mm.
Nikaanza kukimbia njiani, nakimbia njiani, nakimbia njiani, nakimbia njiani, sielewi wapi na nakwenda, lakini niko nakimbia njiani.
Mm. Okay. Mm.
Sielewi kwamba naelekea wapi, lakini nakimbia njiani.
Okay. Yeah.
Nilipokuwa nakimbia njiani nikakutana na watu ambao na wenyewe ni wakulima, wanapanda milimani Nyabusende kule.
Yeah. Yeah.
Wakawa nishangaa kwamba hata macho yameshabadilika, kwamba wewe ni nini?
Mm. Mm.
Mbona kama uko kawaida? Nikasema mimi sielewi, naomba mnionyeshe njia, naomba mnionyeshe njia.
Yeah.
Palikuwa na mzee mmoja akasema kwamba huyu kijana inawezekana ameingiliwa na vitu ambavyo sio vya kawaida.
Yeah.
Yeye alichosema tu akasema naomba upite njia ile uende unakimbia ndo njia yako. Kwa kweli nikaenda nakimbia, nikaenda nakimbia, nikaenda nakimbia hivyo yaani mambo yameshanizidia.
Okay. Mm.
Nikaenda kimbia nikafika sehemu ya mlimani, sababu kwetu kuna milima sana.
Yeah.
Nikadondoka, nikadondoka.
Mm.
Nilipodondoka
Mm.
ile sehemu ya milimani, nikashangaa tu nimetoka na madonda, mpaka nyumbani yaani nyumbani nimeshafika nyumbani, nimeumia tu mwilini, nimeshafika nyumbani.
Mm. Okay.
Nilipofika pale nyumbani wakaanza wananihoji sasa, nishapata fahamu kwamba nimeshatoka kwenye ile hali.
Mm.
Ilikuweje? Akasema mimi si mwenyewe sielewi na wala sikumbuki chochote.
Yeah.
Wakabidi tena akasema mtoto kweli ishakuwa shida.
Mm.
Ikabidi wanirudishe kwa yule mganga, yule mzee ambaye ni mzee Upendo, yule ana jino moja kule Nyabuseni.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa sababu kule wakasema aende Sunuka ni gharama nyingine.
Mm.
Wakanirudisha kwa yule mzee. Yule mzee alichosema akasema kwamba mimi nishakwisha kuwaambia kwamba hakuna mtu yote anaweza kumtibu.
Okay.
Huyu wameenda makaburini, na kule makaburini yule mganga alichokifanya ameuamsha yule mzuka wa yule mtu aliyekufa, ndio amemvika uhai huyu mtu.
Uh-huh. Okay.
Kwa hiyo hii yale majini au vile vimashetani ambavyo vilikuwa ndani ya huyu kijana, sio kwamba alivitibu, hapana, ni kwamba alikuwa amevifungia ndani ya mwili.
Okay.
Alivifungia ndani ya mwili, kwa hiyo vimekaa vile kwenye mwili. Kwa hiyo hichi kimechomrudia tena, vimefungua vile kinga, yani vimevunja zile nguvu ambazo zile dawa ambazo alikuwa ameenda kutoka kule makaburini.
Mm. Mm. Okay.
Yeye akasema mimi sina kitu cha kumsaidia huyu, hakuna mtu anayeweza kumtibu.
Mm.
Cha msingi tu nyinyi nendeni mkafanyeje? Nendeni mkakae naye, lakini ipo siku atakakuja kupona.
Mm.
Akatafuta baadhi ya madawa akaninywisha.
Yeah.
Alivyoninywisha wakaja wamenibeba, sijielewi hapa, akanipeleka mpaka nyumbani.
Mm. Mm.
Mimi kipindi hicho sasa ndo shule nakaribia form 2, form 9, nakaribia kuingia form 2, form 2.
Yeah.
Nilipofika kule karibia na form 2, form 2, nilipofika kule nyumbani, Wakanishauri kwamba sasa wewe unabidi tu uache shule kwa sababu hauwezi kusoma na ugonjwa ulionao.
Mm. Yeah.
Inakubidi kimoja ukifanyeje, ukiachilie.
Yeah.
Na mimi kweli nilikuwa na shauku kubwa sana ya kusoma. Sasa mimi mbona napenda kusoma? Alafu mnaniambia kwamba niache kusoma.
Okay.
Hichi kitu hakitowezekana.
Mm.
Nitasoma hivi hivi na ingawa ninaumwa.
Mm.
Wakawa wamerudisha tena shule kwa yule jamaa yule jamaa yule mganga ambaye alipeleka makaburini.
Mm.
Akasema wewe kama nyie mmekuja hapa, huyu kuna sehemu tu sikutengeneza vizuri.
Mm.
Nitatengeneza mara ya pili na atakuwa yuko vizuri kabisa.
Okay.
Aminini hivi nawaambia.
Mm.
Alichokifanya akamrudisha makaburini kwa mara ya pili.
Mm.
Aliporudisha makaburini kwa mara ya pili akaniambia, sasa kuanzia muda huu nataka nibadilishe mfumo.
Mm. Mm.
Akaniambia naomba utoe manyoya yako mawili, yani manyoya yako sehemu za siri.
Okay.
Nikatoa manyoya sehemu ya siri. Yani sehemu za siri.
Okay, sawa, imeeleweka.
Nikatoa na sehemu zingine, nikatoa nywele sehemu zingine za siri.
Okay.
Yaani huku nyuma nikatoa.
Okay. Mm.
Akatengeneza mambo yake kule makaburini. Afu akaniambia naomba uchukue udongo wa makaburi lamba, nikachukua nikalamba.
Mm.
Baada ya kulamba nikarudi. Yaani tokea hapo kwa kweli niliona kama vile nimepona, nikaanza kuhisi kama vile nimepona.
Okay.
Basi tukawa tumejenga undugu naye.
Mm.
Ikapita kama kitu cha mwezi mzima hivi.
Mm.
Nikawa nimeingia form 2.
Yeah.
Nilipoingia form 2 sasa, ule ndugu naona kama akaanza kuacha kunifuatilia.
Mm. Okay.
Lakini yule jamaa akaniambia kwamba bwana, sasa inabidi uanze kunifanyia kazi ya kunisombea mchanga huyo mganga, kwamba ili kumlipa malipo, sababu nyumbani walikosa pesa za kufanyaje, za kumlipa.
Nani? Kumlipa, okay.
Nikawa nasomba naye mchanga. Nilikuwa nasomba hiyo siku nakumbuka nilikuwa nasomba na mchanga na rafiki yangu mmoja anaitwa Crispe Bukuru wa kule kijijini kwetu.
Mm.
Nikawa nimekaa kuna sijajua baiskeli vizuri, nilikuwa nafanya kazi ya baiskeli. Tunabeba mchanga kwenye baiskeli, tulikuwa naenda.
Mm.
Nilishangaa tu tumeenda kwenye mlima mkubwa ambao sijui kama ulitoka wapi ule mlima.
Mm.
Pikipiki na yenyewe inakuja. Nilishangaa yani nimeshagongwa na pikipiki na nakuja kujipata tu ufahamu kwamba niko tayari nishakuwa zahanati.
Mm. Okay.
Sasa nilipofika kule zahanati, yule ndugu yangu ambaye ni Crispe akawa anatoa taarifa kwamba mimi ndugu mimi nilishangaa tu kwamba amepeleka baiskeli ambako pikipiki na kutoka, yani pikipiki na kutoka yeye ndio anakupeleka na yeye anakupeleka baiskeli.
Yeah.
Kwa kweli nili ufahamu sikuwa najielewa kabisa. Nilikuja kupata ufahamu baada ya siku 3.
Okay.
Nilishangaa tu nilikuwa nalala na mama kitanda kimoja.
Ulikuwa?
Nilikuwa nalala mama kitanda kimoja.